Wameshapita mnadani na tayari wameshanunuliwa. Miongoni mwa watu ambao wanakuja hapa huwa wananunua samaki, na baada ya kununua samaki kwa ajili ya kitoweo tu, hapa ni watu wawili ambao watakuwa wamechanga na baadaye wamepiga mafungu kama unavyoona. Lakini mnada halisi hasa ni kama hivi ambavyo unaona hapa. Kama nilivyokueleza pale awali ni kwamba hii ni moja kati ya bandari moja kubwa ambapo ina samaki wengi kutoka maeneo mbalimbali.
Mauzaji hayako tena.
Sio tu labda kwa ukubwa wake, lakini bila shaka ni kutokana na uwepo kwa wavuvi wengi ambao huwa wanafikia katika bandari hii. Vyombo huwa vinakuja, vinateremsha na baadaye vinaondoka. Ndivyo ambavyo huwa inaonekana hapa katika bandari hii. Kama unavyoona, huku bondeni ndiko eneo lenyewe ambako vyombo huwa vinafika. Punde hivi iliingia, lakini kuna bandari, kuna nyingine inaingia. Hawa unaowaona wana vipolo, hivyo sijafikiria kwamba ni vipolo vya mchanga, bali hivyo vyote ambavyo wanavyo ni vipolo vya samaki ambao wamevua na tayari wanaleta mnadani. Hii ndio bandari ya Shumba mjini katika wilaya ya Micheweni hapa, katika wilaya hii ya Micheweni ambapo wavuvi kutoka sehemu mbalimbali za mkoa wa Kaskazini Pemba huwa wanakuja, lakini hapa wanakuja wavuvi wachuuzi kutoka maeneo mbalimbali ya kisiwa hichi cha Pemba, hasa ukilinganisha kwamba barabara zake ni nzuri na zinafikika, basi wachuuzi wengi katika maeneo mengi katika masoko ya Wete, Chake, Mchanga Mdogo, Ole na hata Chake Chake mjini huwa wanafika hapa kwa ajili ya kuchukua samaki. Hao usidhani kwamba hivyo ni vipolo vya mchanga, hivyo ni vipolo vya samaki ambavyo vinakuja na hii ambayo imeingia punde hivi, moja kati ya mashua ama wanaita ngwanda iliyoingia hivi punde. Basi nafikiri kwa kufahamu mengi, kama nilivyokuambia pale awali kwamba tutakuwa tunadadavua, tunakuonyesha jinsi ya bandari ya Shumba, miongoni mwa bandari ambazo zipo hapa kisiwani Pemba. Utaona jinsi tunavyokwenda, na hapa ni mwanzo tu, tutakuwa tunakupeleka katika bandari mbalimbali za hapa kisiwani Pemba ili uone, kwa sababu Pemba ni kisiwa na ni miongoni mwa visiwa ambavyo vinakuwa vinavua samaki na wananchi wengi wa Pemba wanakula samaki. Basi labda ushahidi ni huu ambao sasa unauona. Basi bahati nzuri nimepata nafasi ya kuzungumza na katibu wa bandari hii ya Shumba mjini. Bila shaka yeye atatueleza harakati za samaki hapa katika bandari hii. Labda hali ikoje katika
Hali yetu ya bandari twashukuru iko sawa na iko vizuri na tunaendelea vizuri. Kipindi cha nyuma ilikuwa tumeshuka kisamaki, lakini kwa sasa tumepanda kidogo na kila tukenda tumepanda kwa sababu samaki wanaingia kwa wakati kwa wakati.
ndio. Lakini sasa hivi tumeingiliwa na gonjwa la corona.
Corona.
Sasa labda mnachukua hadhari gani badala ya wavuvi kwenda baharini au kwenda maeneo mengine kuvua na kutuletea samaki wasije kutuletea corona?
Kuhusu ugonjwa wa corona tumejipanga. Jana tulikuwa na kikao na mkuu wa wilaya na tumepunguza watu kwenye soko ili tutakuwa watu kidogo ambao kuwa wale waliokuwa hawana kazi wabakie nyumbani, tuje waliokuwa wana kazi tu.
Lakini kazi za soko zinahitaji watu wengi ili watu waweze kupata soko na wavuvi waweze kufaidika. Itawezekana labda watu kuja wachache na kuweza kupata soko nzuri ya mauzo hapa katika soko hili.
Ni kweli hiyo ndiyo soko ilivyo, lakini kwa sasa kwa kuwa kuna ugonjwa imebidi tufanye hivyo, tupunguze watu tule, wale watu waliokuwa hawana kazi wabakie nyumbani tu, waje waliokuwa wana kazi tu. Kwa kila aliyekuwa hana kazi atabakia nyumbani, kwa sababu kuna watu wanakuja bila kazi. Sasa kwa kuwa hawana kazi, tumeamua wabakie nyumbani ili walio na kazi ndio wafike hapa, tushirikiane kwenye kazi zetu.
Huu ni wakati wa kuwepo kwa maradhi hii ya corona. Labda kwa wakati ambao si wa corona, hebu jaribu kumweleza labda mwananchi wa kawaida ili aweze kujua bandari ya Msuka inakuwaje, bandari hii ya Shumba mjini inakuwaje.
Shumba mjini.
Bandari ya Mshumaa mjini iko vizuri kwa sababu kama sio corona basi ni samaki wengi sana ambao tunateremsha hapa, wengi, na ni watu wengi sana ambao wanatufika kutoka Wete, Chake, Micheweni, wapi mkoani, wote wanafikia hii bandari hii.